Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi hii, na kama ulivyotaja jina langu naitwa Dr. Dennis Mchunguzi na niko katika taasisi lakini nimejirejista kama independent, na kwa hiyo kikubwa ni maoni ya shughuli iliyoko mbele yetu ya miswada hii minne. Nitatumia muda mfupi sana kwa sababu ni jioni na watu wamekwishachoka, na nitajielekeza moja kwa moja nataka kuzungumza nini. Nianze na hili ambalo mwenzangu amemaliza kuzungumzia la wakurugenzi kusimamia uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaiomba kamati kwa baada ya maoni yote haya kuwa mengi kuangalia ni tatizo liko wapi. Binafsi naamini tatizo si wakurugenzi wote kwamba kuna tatizo, lakini inawezekana pia ni uelewa wa shughuli za uchaguzi kwa baadhi ya wakurugenzi wetu kwamba wanabeba vipi jukumu hilo ambalo linakuja mara moja kwa miaka mitano katika kazi zao. Na kwa hiyo inawezekana mtu amekuwa mkurugenzi mwezi mmoja uliopita, miezi mitano iliyopita, leo anaingia kwenye uchaguzi. Sina uhakika na sitaki kuingilia hilo kwamba wanapewa muda gani wa kujiandaa kwa ajili ya kuelewa jukumu kubwa linalokuwa mbele yao ambalo baada ya muda fulani wanaachana nalo na kuendelea na majukumu yao mengine. Kwa hiyo ninaiachia kamati kutokana na maoni yatakayotolewa mliangalia, lakini mimi bado ni of the opinion kwamba wakurugenzi waendelee kusimamia uchaguzi, ila tuangalie tatizo liko wapi. Hiyo la kwanza. La pili ni kifungu kile cha mkurugenzi wa uchaguzi kuwa katibu wa kamati ya usaili. Hilo binafsi siliafiki kwa sababu kwenda kuwasaili mabosi wako naona kama inaweza ikawa shida. Kwa hiyo mkurugenzi asiwe katibu wa kamati ya usaili, ila kuteuliwa na rais ruksa, kwangu mimi sioni tatizo lolote. La lingine ni hilo la ambalo limekuwa likileta tena tabu kubwa sana, hilo la mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi namba 11 kwamba wateuliwe na rais au wafanyiwe usaili. Ni muhimu tukajikumbusha tu quickly kwamba tuna sehemu mbili za muungano, tuna bara na tuna Zanzibar, na sheria ya sasa ambayo hatuibadilishi kifungu cha 74 kimetamka bayana, mwenyekiti akitoka bara, makamu atatoka Zanzibar. Tukiruhusu kwamba usaili ufanyike wa mwenyekiti na makamu, kama hakukutokea watu wengi wanaokidhi vigezo kutoka sehemu moja ya muungano, inaweza ikawa shida kubwa ya kupata watu kutoka upande mmoja. Kwa hiyo naliafiki hilo katika utaratibu wa kawaida, rais amteue mwenyekiti, amteue na makamu mwenyekiti. Sasa tumepewa nafasi ambayo haikuweko zamani, alikuwa akiwateua wote, hao wengine wanaobaki wafanyiwe usaili kama kawaida, na majina yale mengine manne yazidi katika yale matano apelekewe Mheshimiwa Rais afanye uteuzi. Mimi naona tukifanya hivyo tutakuwa lakini kwa sasa hatubadilishi tena kifungu kile cha 74 cha katiba, na tukisema hivi kwa sababu watu wataitwa mwenyekiti, kutakuwa na tangazo, jamani, wanaotaka kuwa wajumbe wa tume nafasi iko wazi, karibuni. Sasa watu wengine wa upande mmoja wasipotoka wengi au wasipomiti vigezo, rais anafanyaje kwenye kuteua? Kwa hiyo tumwachie rais ateue mwenyekiti na mteue makamu kama ilivyo kwa sasa. Hawa wengine tuendelee na usaili. Hayo ndio maoni yangu Mheshimiwa Mwenyekiti, mengi yamekwisha zungumzwa, na nafikiri ni conclude kwa kusema kwamba unaendesha kikao vizuri, maoni ni mazuri, na tumesikia nikiwa bado nje na nimeingia sasa ndani kwa siku nzima. Chairman, unafanya kazi vizuri na kamati yako. Kwa hiyo nakupongeza sana wewe na michango ya waheshimiwa wajumbe wa kamati ya Bunge. Mambo mengine ya discussions katika mtandao ya kusema wabunge wanatafuta nini humu ndani, nadhani ni mambo ambayo nimefika hapa na watu waelewe kwamba uwepo wa wabunge hapa ni more than anything. Na niwashukuru waheshimiwa wabunge ambao wengine si wajumbe wa kamati lakini wamepata nafasi ya kuwepo, mnachangia vizuri, na anayesema wabunge wasiwepo, mnataka wabunge wawepo wapi? Wabunge wanakuwepo kila mahala mswada unapokuwa, iwe jimboni, tungejadili kwenye stendi ya basi, tungeitana wapi, wabunge watakuwepo na mnafanya kazi nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Asante sana.